Mimi nimewachia tunu mbili ya klabu hii. Tunu ya kwanza ni umoja. Nimesema mapema hapa, hii ni taasisi kubwa. Hawatajali wewe ni nani, kikubwa ni nini? Namna ambavyo unafanya nini? Umeunganisha wana Yanga. Angalia, mimi nimezunguka nchi nzima vijijini kwa miaka mitatu yote hii, na ajenda zilikuwa mbili tu: kuhamasisha umoja na kwa watu kujisajili. Sijawahi kuomba kura. Si tuko wote, na nimekwenda kwa gharama za kwangu. Lengo kubwa ni kwamba kwa cha kwanza ambacho nawaomba wanaokuja, tunu ya umoja. Tusipokuwa na umoja hatuwezi kwenda. Lakini la pili, hili la transformation walisimamia hapo liende mbali zaidi. Kwa sababu nimewaambia nchi nzima kwamba thamani ya klabu sio jengo. Hili jengo lilijengwa kwa shilingi 800,000. Thamani ya klabu ni idadi ya mashabiki wetu na nani? Na wapenzi. Na faida ya pili, tukishakuwa na ukiacha kuongeza thamani, tukiwa na wanachama wengi na mashabiki wengi ambao wako registered, kama saizi ambazo dakika 10 tunazo, tunawavutia wawekezaji. Katiba mpya imeruhusu wawekezaji wangapi? Wanne. Mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo ni tegemezi, wanachama hawajibiki. Kwa tukifanya vile, tutakuwa na resources za kwetu, wata attract wale wa nne waje. Lakini niwaambie wanachama na mashabiki, tukiwa wengi tutavutia wafanyabiashara binafsi au makampuni. Mimi na kampuni ya maji nataka niuze, natafuta klabu ambayo ina wanachama na wapenzi wengi. Kwa hiyo tutakuwa na faida nyingi ambazo bila hivyo hatuwezi kusogea. Kwa mawili tu, lazima wasimamie umoja. Bila umoja hufiki. Lakini la pili ni masuala ya kuhamasisha watu kujisajili. Tukisimamia yale, bila imani klabu yangu itakwenda kwenye mikono salama.
Asante mwenye.